Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji popote pale mlipo wa Saimu Gwao Online TV. Leo tuko katika mji huu wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, katika kijiji hichi cha Makeresho, ambapo nyuma ya kijiji changu hichi ndio mlima Kilimanjaro, ambapo huko kuna hadhara maulidi katika mji huu wa Makeresho. Hadhara hii ni ya muda mrefu ambayo inasimamiwa na Sheikh Samir Sidiki, mudiri wa Shams Maarifa Tanga. Vile vile iko chini ya Sheikh Yusuf Kidago. Wageni mbalimbali wamewasili katika mji huu wa Makeresho kwa ajili ya hadhara ya Mtume. Miongoni mwa wageni waliowasili hapa katika mji huu wa Makeresho hapa Kilimanjaro ni naye mwenyekiti wa Shams Maarifa, atazungumzia hadhara hii katika mji huu wa Makeresho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Suleiman Rajab Saleh, mwenyekiti wa kamati ya vijana Shamsul Maarif makao makuu na matawi yote. Niko hapa, niko Makeresho Moshi, katika tawi la Mahadi Shamsul Maarif Alislamia likisimamiwa na Ustadh Omar Alfaja. Leo ni siku ya hadhara, ni tarehe yake ya hadhara, na alhamdulillah misafara ya mashekhe imeingia tangu juzi na jana, na leo ni siku ya kilele. Alhamdulillah, uwanja umependeza kama unavyoonekana, kama unavyoona uwanja umependeza kwa ajili ya hadhara, na hii yote ni katika kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na katika kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na faida nyingi zinapatikana katika hadhara hizi. Miongoni mwa faida zinazopatikana, kwanza ni kuunganisha ndugu, udugu wa Kiislamu, lakini pia na faida miongozo mbalimbali ya kuweza kukuendesha wewe katika maisha ya kidunia, lakini pia na kutaraji kwamba ukifuatana na mambo kama haya inshallah huenda ukaenda mahala pazuri kwa ajili ya kushirikiana na haya mambo, lakini pia na faida wanazotoa mabwana wakubwa. Kwa hiyo nahamasisha kwamba wewe unaitazama Saimu Gwao TV online, shiriki katika mambo haya, lakini pia shiriki katika kutazama Saimu Gwao TV online, utapata faida nyingi ambazo wanatoa mashehe mbalimbali na masharifu, na alhamdulillah mambo yanakwenda vizuri.
Shukrani mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mmoja kati ya viongozi hawa, naye mwingine hapa.
Naitwa Athmani Alfani Mbaga, natokea kijiji cha Chekereni. Tumekuja kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa jina naitwa Ayubu Juma J Mdee. Natokea kijiji cha Chekereni ambacho kiko kata ya Mabogini. Nimekuja huku katika hii hadhara kwa ajili ya kujenga ushirikiano wa Chekereni na hapa ili kuendeleza Uislamu wetu.
Naam, kwa jina naitwa Sheikh Qasim bin Nasr Mwakiambiki, ni mmoja katika matawi ya Shamsi Maarif Chekereni, na vile vile ni khalifa mkuu wa Tarikatil Qadiria Jailania Razakia Tanzania. Nimehudhuria kwenye hadhara hii tukufu ambayo kila mwaka tunakuja kwa ajili ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume na kupima kipimo cha vijana wetu namna gani wanaendelea kielimu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji, nao watu mbalimbali hapa watajitambulisha majina yao. Sheikh, karibu. Unaweza kujitambulisha jina lako, wewe nani, unatokea wapi, uko wapi?
Naitwa Sheikh Ibrahim Isa Goda, natokea katika mji wa Mbokomu. Mbokomu ipo katika mkoa huo Kilimanjaro, katika wilaya ya Moshi vijijini.
Unalizungumziaje tukio la leo hii?
Tukio la leo tumekuja kumtangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila watu wana namna ya kumtangaza mtu wao. Sisi tumekuja kumtangaza bwana mkubwa huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kazi iliyotuleta leo hapa, na kujua historia yake, kujua mazazi yake, alifanya nini, na tujifunze katika mambo ambayo ameyafanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio kubwa ambalo limetuleta leo. Ujumbe ni kwamba tu Waislamu baada ya hili basi wafuate mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Safa hiyo kama mnavyoona wapenzi wa Islamu, ndio inaanza hapa kutoka katika msikiti huu wa Chekere, msikiti huu katika kijiji hichi cha Chekereni kuelekea katika eneo la tukio. Hivyo fuatana na Saimu Gwao Online TV utaona matukio yote kama unavyomuona Amiri wa Shamsu Maarifa Sheikh Samiri akiwa anaongoza msafara huu kuelekea katika uwanja wa hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kijiji hichi cha Makeresho katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Leo ni tarehe 19 mwezi huu wa pili mwaka huu wa 2022. Tupo katika mkoa wa Kilimanjaro katika kukuletea matukio mbalimbali katika mji huu wa Kilimanjaro.
وبكم يا أهل الولاية كلها تنقضي، وبكم يا أهل الولاية كلها تنقضي، على لو الشفاء كلكم.